Mtu ananunua maji ya kunywa, anakunywa maji, lakini unamwona anachukua chupa ile badala kuweka sehemu ambayo ya kutunzia uchafu ulioandaliwa, mtu moja kwa moja anadumbukiza ndani ya msingi au ndani ya mto. Yupo karibu na mto atadumbukiza ndani ya mto. Yupo karibu na mitaro yetu hii midogo anadumbukiza ndani ya mitaro, na hiyo mitaro yenyewe ndio vyanzo ambavyo vinaleta maji katika mto Mirongo.
Lakini changamoto tulionayo ni wafanyabiashara wengine ambao wanakuwa hawatupi ushirikiano, wanakuwa hawatoi zile pesa za kuchukulia takataka. Sasa wanawatuma watu kwa kuwapa pesa ndogo ndogo, ndio wanakuja kutupa takataka kwenye mto wetu wa Mirongo. Lakini sisi kama serikali ya mtaa tuna sheria zetu za mtaa ambazo tunazitumia ili kuhakikisha kuwa tunadhibiti uchafuzi wa mto Mirongo.
Kila mwisho wa mwezi tunapita kuhamasisha wananchi kuhusu swala la mazingira, na tunapita kuhamasisha kuhakikisha wamefanya usafi na wasitupe taka katika mto Mirongo. Na tulilokuja kugundua ni kwamba watupaji wa hizi taka wakati mwingine wale wanaokuja usiku, wale wafanya biashara ndogo ndogo usiku wanakuja wanatupa tu wakati watu hawawaoni. Kwa hiyo tunajaribu na tunawatahadharisha kwamba atakayekamatwa atapigwa faini 50,000 au miezi 6 jela. Lakini hatupendi kufika huko. Ni vizuri mtu utii sheria bila shuruti.
Udhibiti wa taka katika maeneo yetu una changamoto nyingi na kupelekea taka hizo kwenda moja kwa moja kwa ziwa. Kwa hiyo inasababisha kuwepo kwa taka za plastiki. Kuna taka sasa hivi nyingine zimetokea, taka za kielektroniki, kuna taka za hospitali pamoja na vifaa wanavyotumia wavuvi, kwa mfano nets, pamoja na hata nywele wanazotumia kina mama, hizi rasta haziozi. Kuna hii swala la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ukichukua tabia zetu ukaleta na mabadiliko ya tabia nchi, kwa miaka inayokuja 2050 na 30, yawezekana ziwa likashindwa kuhimili mahitaji yetu na kupelekea kuanza kupata wakimbizi wa kimazingira. Na sasa hivi mifano ipo mingi tu, kuna vijana wengi wanakimbia wanakuja mijini kwa ajili ya ajira, ni kwa sababu kuna mabadiliko ya tabia nchi, kilimo kimekataa na uvuvi umekataa. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tubadilishe mienendo ya tabia yetu katika kulitunza ziwa.
Mheshimiwa RC, huo mto huo Mirongo huo, wakati tunasubiri hizo fedha za TACTIC, uhakikishe kabisa huo uchafu wa maplastiki hapana. Ndio hayo hayo yatakwenda kuziba hicho vyanzo vyetu vya maji katika sehemu mbalimbali za ziwa letu. Kwa hiyo hili ukalisimamie.